Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru Mungu kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akatuongoze kila mmoja wetu, akatulinde na akatukinge na mabaya yote ya shetani. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 19. Tasoma kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Shauli alimsikiliza Yonathani, kisha akaapa, kama Mwenyezi Mungu aishivyo, sitamuua Daudi. Hivyo Yonathani akamwita Daudi na kumweleza mambo hayo yote. Yonathani akampeleka Daudi kwa Shauli, na Daudi akamtumikia Shauli kama hapo awali. Baadaye kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Waisraeli. Daudi alitoka akapigana na Wafilisti, akawaua Wafilisti wengi na waliosalia wakamkimbia. Kisha roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimjia Shauli alipokuwa amekaa nyumbani kwake akiwa ameshika mkuki mkononi, wakati ambapo Daudi alikuwa akipiga kinubi. Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Daudi akakimbia na kutoroka. Neno la Mungu. Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo, lakini Daudi alikwepa mkuki wa Shauli na mkuki ukapiga ukuta. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Daudi alimsaidia Shauli kwa kiwango kikubwa sana. Alimsaidia kwa kumuua Goliathi. Goliathi ambaye alikuwa tishio, Goliathi ambaye alikuwa anamtesa, Goliathi ambaye alikuwa anasumbua falme wake. Daudi alimuua. Na alipomuua na pia kuua Wafilisti wengi, watu walianza kumsifu, hata wamama walisikika wakiimba na kumsifu Daudi kwa vile alikuwa amewaua Wafilisti wengi. Hasa watu walikuwa wanamsifu sana.
Kawivu kalimuingia Shauli. Kawivu kalimpata nani? Shauli. Ukirudi nyuma kidogo, ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia mstari Samueli wa kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 28 unasikia hivi: lakini Shauli alipoona wazi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Daudi na kuwa Mikali binti yake alimpenda mno Daudi, alizidi kumwogopa Daudi. Shauli akawa adui wa Daudi daima. Jeshi la Wafilisti lilikwenda kupigana na Waisraeli, lakini kila mara walipopigana vita, Daudi alipata ushindi kuliko watumishi wa Shauli. Hivyo jina lake Daudi likazidi kusifiwa sana. Wamama walipomsifia Daudi, Shauli alisikia vibaya, akasema kwamba hata ufalme atapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Maijua kuna watu ambao wanakuwa tu na wivu zao, hasa wanapokuona unapanda juu, wanaona kwamba wewe ni tishio kwao. Wao huona kwamba wewe ni tishio kwao. Wao huona kwamba wewe unakuwa tishio kwao, kwa hivyo hawafurahii na wanaweza wakakufanya lolote chochote. Wanaweza kufanya chochote, lakini usiogope. Mungu kama ameweka ndani yako kitu fulani, jambo fulani, hakuna mtu anayeweza kulitoa. Hakuna mtu anayeweza kuharibu huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wanaweza pambana nawe kupiga vita kwenye mwili. Kwa vile Mungu ndiye ameweka ndani yetu, Mungu ameweka ndani yako kitu fulani na ako na mpango na wewe. Hata watu wanapokuonea wivu, hata watu wakikusikilia vibaya, yani haitabadilisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lazima utakamilisha ile kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Wako utakamilisha. Kuna watu wengi kwenye Biblia ambao Mungu alikuwa ameinua ama Mungu alikuwa anafanya kitu fulani katika maisha yao, lakini watu wakaanza kuwaonea wivu. Wivu za watu hazikubadilisha chochote.
Wivu za watu hazitabadilisha chochote. Lazima mpango wa Mungu ndani yako utimie. Sasa Shauli alisikia vibaya na sasa akafanya nini? Sifa za Daudi zilimsumbua Shauli. Shauli alikuwa na mpango wa kumuua Daudi kwa sababu Daudi amesifiwa. Ukisoma 19 kuanzia mstari wa kwanza inasema Shauli alimueleza mwanawe Yonathani na maofisa wake juu ya mpango wake wa kumuua Daudi. Lakini Yonathani mwanawe Shauli alimpenda sana Daudi. Kwa hiyo akamwambia baba yangu anakusudia kukuua. Hivyo jihadhari. Kesho asubuhi jifiche mahali pasiri, ukae hapo. Mimi nitakuja na kusimama karibu na baba yangu huko shambani mahali utakapokuwa. Hapo nitaongea naye juu yako na kitu chochote nitakachogundua kutoka kwake nitakueleza. Kaa na watu vizuri ili hata wakisikia kitu kibaya kikipangwa juu ya maisha yako wawe tayari kukufikishia habari. Yonathani ashaambia Daudi kwamba baba yangu anataka kuua, toroka ujifiche. Toroka ufanye nini? Ujifiche. Naye pia akaenda kuongea vizuri na baba yake kuhusu nani? Daudi. Ujue hata kama mtu amepanga kufanyia kitu kibaya na mtu aje aongee vizuri kumuhusu huyo mtu, mpaka mazuri ambayo umeongea kuhusu huyo mtu huyeyusha mabaya, huyeyusha visirani ambazo mauaji, vitu vibaya ambazo watu mtu alikuwa anapanga kufanyia, kwa sababu anashangaa, mbona huyu mtu anaongelewa vizuri na mimi nataka kumfanya kitu kibaya? Kwa hivyo kaa na watu vizuri. Shauli alimsikiliza Yonathani kisha akaapa. Yonathani alienda kumuongelesha kabisa. So kisha akaapa akasema, kama Mwenyezi Mungu aishivyo sitamuua nani? Daudi. Ni sawa. Alisema hatamuua nani? Shauli alisema hatamuua nani? Daudi. Mpaka hata akamchukua akamtumikie nyumbani kama hapo awali. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Unajua wakati mwingine watu hawabadiliki, wanabaki ni wale wale wa sumu. Baadaye kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Waisraeli. Daudi alitoka wakapigana na Wafilisti, akawaua Wafilisti wengi na waliosalia wakamkimbia.
Vita vimezuka tena. Daudi ameenda kupigana na kuua Wafilisti wengi. Kumbuka, Shauli hataki kusikia kwamba Daudi kuna vile anafanya vizuri. Mungu anaendelea kumtumia nani? Daudi. Na Shauli ni kana kwamba amekubali kuongozwa na wivu. Kwa sababu gani? Sikiza. Kisha roho mbaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu alimjia Shauli alipokuwa amekaa nyumbani kwake akiwa ameshika mkuki mkononi, wakati ambapo Daudi alikipiga kinubi. Daudi anapiga kinubi, Shauli roho mbaya kutoka Mungu amefanya nini? Amemwingia. Mtu ambaye ameingiwa na roho mbaya, Shauli ameshika mkuki, Daudi ameshika kinubi. Kinubi ni ishara ya praise and worship, masifu. Silaha yetu ambayo iko kwenye mikono zetu siku ya leo ni masifu. Tunapomsifu Mwenyezi Mungu, Mungu hufungua njia. Tunapoachilia sifa zetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu hutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Shauli ameshika mkuki, Daudi kinubi. Kuna nguvu katika sifa. Kuna nguvu katika kumwimbia Mwenyezi Mungu. Tusiache kumsifu Mwenyezi Mungu. Na pia tuwe chonjo, tuwe imara. Angalia, Shauli ako na mkuki, Daudi kinubi. Alafu Shauli alijaribu kumchoma Daudi kwa mkuki huo. Chungana na watu ambao wako karibu na wewe, hawatatoka mbali. Hawatoki mbali. Sasa wewe uko kwenye kinubi unamsifu Mungu na mtu anakulenga na nini? Na mkuki. Atakuua, atakumaliza. Kwa hivyo Daudi ametufundisha kuwa watu wa sifa. Daudi akakimbilia na kutoroka. Eka mkono wako kwa kinubi, sifu Mungu atakutetea. Kuwa makini. Tuombe Mungu atusaidie. Tunaomba Mungu atusaidie.
Kwa sababu mikuki nyingi tunarushiwa. Tunarushiwa mikuki mingi katika maisha yetu ili tuteseke, ili tuumie, ili tukose kuwa na chochote katika mikononi mwetu. Wakina Shauli hawafurahii kwamba tunafanya vizuri. Wakina Shauli hawafurahii kwamba tunapiga hatua. Watu wengi hawafurahii kwamba tumepiga hatua. Walitaka wawe wao. Kwa hivyo kuwa tayari watakurushia nini? Mkuki. Lakini kwa sababu wewe uko kwenye sifa, kwa sababu wewe unamsifu Mungu, kwa sababu kitambo mtu akupiga na mkuki, akurushie mkuki, ametafakari, ameona mahali penye umesimama ni pazuri, akirusha itakushika. Na wakati mwingine tunakutana na watu, lakini wao mawazo yao ni kuendelea kupanga jinsi ya kuturudisha chini, ni kupanga jinsi ya kutupiga mkuki. Wanatudunga mikuki nyingi, mikuki ya vitina, mikuki ya hasara, mikuki ya magonjwa, mikuki ya kugandamizwa, mikuki mingi. Lakini nahakikisheni kwamba haitatushika kwa sababu sisi tunamsifu Mungu. Mikuki ni mingi ambayo tunarushiwa, lakini tumtumainie na kumtegemea Mungu. Tunapomtumainia na kumtegemea Mungu na kumsifu Mungu kila wakati, mwenyewe atatuepusha. Na nimesema ni watu wa karibu, hata watu ambao tumesaidia katika maisha ndio wanatupiga mikuki. Watakufanyia jambo utashangaa. Watakufanyia kitu fulani utashangaa. Hata watu ambao walisaidia. Daudi alikuwa amesaidia Shauli kumuua nani? Goliathi. Lakini saa hizi anataka kumdunga kwa sababu ya wivu. Wivu ni kitu kibaya. Sasa tukuwe tu careful kuchungana na kuangalia watu ambao tunaishi nao na kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe atatulinda, kwa sababu hata wale ambao tumekaa nao karibu, wale ambao tumesaidia katika maisha, wanatugeuka, wanashika mkuki, wanataka watuue. Wanashika mkuki, wanataka watumalize. Wanashika mkuki, wanarusha. Wanaona tumechukua sifa zao. Wanaona tumechukua sifa zao. Naomba aina yote ya mkuki ambayo tunarushiwa, aina yote ya mikuki ambayo wanaturushia watu wakina Shauli, Mungu akatupe neema ya kutosha tuweze tukakwepa mikuki yao yote na tuweze tukawa salama. Aina yote ya mikuki inayokuja kwetu, Mungu atukinge nayo, tuweze kuwa salama na kuwa salama kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumejua hata watu ambao tumesaidia ndio wanatugeuka. Eka imani kwa Mwenyezi Mungu. Watu sio rahisi. Umesaidia watu lakini wanafanya nini? Wanakugeuka. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo, Mungu aonaye kwa siri mwenyewe atupe ulinzi, mwenyewe atulinde dhidi ya wakina Shauli, kwa sababu tunaishi nao, tunatembea nao. Ni vile hawajapata nafasi ya kutua, ni watu ambao wanageuka. Tunaona Shauli alisema hata sitamuua nani Daudi, lakini baadaye anarusha mkuki. Kwani kurusha mkuki, alikuwa anarusha mkuki ndio umsaidie nini? Ndio umsaidie nini Daudi? Alikuwa na nia ya kumuua. Alikuwa na nia ya kufanya nini? Ya kumuua. Kwa hivyo tunaenda kuomba siku ya leo, Mungu atuweke ulinzi. Tuombe Mungu atusaidie siku ya leo. Wakina Shauli wanapojaribu kutuchoma na mkuki, tuweze kuwepa mikuki zao zote na tuweze kuwa salama. Hiyo ni neema ambayo Mungu anaenda kutujalia sisi kama wana Padre Pio. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Kushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo umezidi kutujalia. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Na achilia na damu takatifu Yesu Kristo. Mungu, tumesaidia watu wengi lakini wametugeuka. Mungu, tunarushiwa aina nyingi ya mikuki katika maisha yetu. Tunaomba utupe neema ya kukwepa mikuki yote ambayo inarushwa kwetu. Kwenye mahali petu pa kazi, kwenye ploti kule ambako tunaishi, kwenye jumuiya, kwenye familia zetu. Tumerushiwa mikuki nyingi. Naomba Mungu mwenyewe ukatutetee. Tutetee mikuki yao isipate nafasi kwetu.
Tunaachilia na fire kubwa. Aina yote ya mikuki ambayo tumerushiwa, Mungu utuwezeshe kuiepa yote, ili tuweze kuwa salama na kuwa salama kabisa. Na pia neema ya kuendelea kutenda mema, tusichoke kutenda mema, hata kama ukina Shauli wanatupangia kutuua, kuturushia na mikuki. Damu ya Yesu naomba ikafanya kazi. Na pia wana Padre Pio na waombe nyinyi nyote, Mungu afungue njia zenu, Mungu awape ulinzi na baraka nyingi kutoka kwake. Njia zifunguke, mpate ushindi na mpate mema mengi kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Mungu atende na atende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea na kutuombea kabisa. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Mikuki ni nyingi, lakini Mungu hutuwezesha kukwepa mikuki yote na tuweze kuwa salama. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kulinda. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.